Serikali imeanza mikakati ya kuhakikisha inaleta mabadiliko kwenye kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power baada ya kikao na bodi ya kampuni ya Kenya Power na viongozi mbalimbali kutoka kwenye Wizara ya Kawi. Waziri Fred Matiang'i alitangaza kwamba kampuni ya KPLC imetangazwa kuwa mradi wa kipekee wa serikali, huku akitangaza kuhusishwa kwa wizara tofauti katika uchunguzi wa kina kwenye kampuni hiyo ya KPLC, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kimani Githuku.
Umeme nchini sasa inatarajiwa kushuka kwani serikali imetangaza kuwaondoa wazalishaji wa umeme wa bei ghali. Haya yanajiri baada ya ripoti iliyotolewa na kikosi kazi ambacho kimekuwa kikipitia mikataba ya ununuzi wa umeme kati ya Kenya Power na wazalishaji wa umeme huru IPPs.
We have suspended any negotiation on any new PPAs. We are going to deal with the PPAs that we have in place. We are going to do a forensic audit of some of our systems and procedures at KPLC. We are working jointly together on an interministerial level to reduce the system losses that we have suffered, the theft of power and so on.
Inadaiwa kuwa wazalishaji wa umeme huru IPPs wamekuwa wakinyonya mabilioni ya pesa kutoka kwa biashara wanayofanya na kampuni ya Kenya Power, gharama ambazo baadaye zinawekewa wateja.
And work has started now to deal with the challenges in this sector with the aim of ensuring that we reduce the cost of power.
Vilevile uchunguzi wa kina utafanywa katika kampuni ya Kenya Power kwa kushirikisha tume zinginezo pamoja na kitengo cha upelelezi cha DCI. Kampuni hii imekuwa tu ikikadiria hasara huku katika mwaka wa kifedha 2019-2020 kampuni hii ilikadiria hasara ya bilioni 7.
I'm confident that the raft of measures that we have agreed on to implement the report of the task force will lead us to the destination we desire, which is reduced power bills and affordable power in the country.
Kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power ina idadi kubwa zaidi ya malalamishi yanayowasilishwa kwa idara ya serikali ya kupokea malalamishi ya umma ikilinganishwa na mashirika mengine ya serikali. Hii ni ishara kuwa kuna udhaifu katika mifumo ya uongozi wa mashirika ya umma, sera, mitindo ya kutoa huduma na uwezo wa mashirika ya serikali kutoa huduma bora kwa wananchi. Kimani Githuku, KTN News.
Wafanyakazi wa umma watapunguziwa marupurupu yao kufikia mwezi Aprili mwaka ujao.